Biti hiyo, umesikia sauti hiyo, basi si
Linaitwaje ile goma?
Wapo.
ni wapo.
Kuna mtu anajiuliza sasa hivi hapo, ngoma inaitwa vipi, alafu tukawa tunamnyima raha.
Ah, basi tumemwambia
Wapo.
Lesa, ukitaka kusikiliza vizuri wimbo huu wa Wapo na ukatathmini ama ukafuatilia neno kwa neno, utaelewa namna ambavyo ufundi umetumika kwenye uandishi wa kazi hii.
inaitwa wapo.
Hii inanipa sababu ya kumuuliza Ben Pol, mwandishi wa hii kazi ni nani?
No. Mwandishi wa hii kazi ni Kusa.
Kusa.
Yeah.
Usa.
Basi kafanya balaa moja la hatari sana, kwa sababu Kusa anashangazwa na usiku wa manane jua kuwaka.
Hali ambayo hajaizoea.
Hajaizoea iko hivyo, so hiyo imempa mashaka, imekuwaje hapa? Amefanya kazi nzuri sana.
Hakika amefanya kazi
Sana sana.
Nini huwa unafanya unapopewa kazi na mwandishi kama mwanamuziki ambao umeimba kwa muda mrefu kidogo?
nzuri. Yeah.
Hatua ya kwanza ni nini huwa unafanya? Najua wanakupa na melodies ama wanakupa mashairi tu?
Kama hii Kusa alinipa na melody.
Okay.
Yani alinipa na melody na mimi mwenyewe pia na sikio. Nashukuru Mwenyezi Mungu na sikio la kusikia kitu kizuri ambacho watu wanaweza kukipenda. Kwa hiyo Kusa nilimwambia niandikie wimbo. Kipindi kile anafanya kazi sana na Ruby. Nikamwambia, unaandika vizuri sana. Nilikuwa napenda sana wimbo wa Ruby ule Alele sana, yani nilikuwa napata goosebumps. Nikamwambia, naomba nifanyie kitu. Akaniandikia nyimbo mbili, ile akaandika ile kiupaniaji ile. Nikamwambia kaka, hapa hapana hujafanya. Unaona? Kwa sababu nadhani alikuwa yuko excited, yani alikuwa anamzuka ile, unajua mwisho siku hajafanya vizuri. Lakini hii hapa ilikuwa ni kwenye stock zake. Kwa bwana kaka, kuna hii bwana tulifanyaga na huyo anaitwa Elipiano, sijui unaionaje? Akasema sasa hii ndio sawa, kwa sababu hapo ulikuwa una utulivu, ulikuwa hauna ile picha ya Ben Pol. Kwa hiyo nikaifanya hii na mwenyewe akaifurahia, tukafanya pia media tour kidogo. Yeah, alikuwa yeye bado hajaanza kutoa project zake hata moja. Kwa hiyo pia mwenyewe nafurahia ninavyomuona sasa hizi, unaona, yeah.
Anafanya kazi nzuri. Sawa.
Sana.
Hivi kwenye swala zima la waimbaji wa chorus, unafuatilia ubora wao unauonaje?
Yeah.
Lakini unamuona kuna yoyote ambaye anafika zile levels za Ben Pol? Kwenye swala zima la chorus, maana kuna chorus imepigwa hapa na DJ Day akaza, je, huyu ni Ben Pol mjue?
Kwa kushindanisha nafikiri kila mtu ana kitu chake. Lakini mimi na admire sana uwepesi wa kufanya chorus wa G Nako.
Okay.
Yeah, G Nako naweza nikasema ni mtu ambaye yani ni salama, yani ukifanya naye wimbo yani uko safe. Hiyo chorus ataua tu. Haijalishi hiyo beat na imepigwaje, mada ni nini. Wengine ndugu zangu nawapenda sana, lakini sometimes ni kama gambling 50-50. Unajua anaweza kaipatia au anaweza asipatie.
Oh, yeah.
Lakini G Nako na uhakika.
Recently hapa kuna kitikio gani ama chorus gani ambayo imekuwa ni favorite yako? Yani ile goosebump kama Alele ilivyokuwa inakutoa goosebumps.
Hivi karibuni. Okay, kwa hivi karibuni labda okay, all time, labda niseme ambao ni all time.
Okay.
All time napenda nani, Mfalme, G Nako na Mwana FA. Yeah, ile my all time favorite kwenye chorus. Yeah.
Safi sana. Yes, Ben Pol yuko hapa, amekuja na jambo lake jipya pamoja na Darasa. Story ni mbili tatu, alafu mambo mengine yataendelea. Ben Pol, wewe kwa muda mrefu sana umekuwa ukiwakilisha Dodoma na watu wamefanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Joe Makini na Arusha,
Yeah.
Yes.
Fid Q na Mwanza, New School pia na wenyewe wamekuja kwa nafasi yao, wamepush pale ambapo wamefika, lakini kama vile hakuna uzito.
Yeah.
Yani sasa hivi kuna wasanii ukitajiwa fujo kama huyu anatokea wapi, kwani huyu anawakilisha wapi? Kuna kitu gani ambacho unahisi kama ni mkwamo kwa wasanii ambao wanakuja na kupigania kule ambapo wametokea?
Mimi nachoweza kusema, unajua ni kitu ambacho unakuwa haupangi, ni mapenzi yanatoka ndani. Kama mimi yani ni na hiyo love tu yani na Dodoma. Unaona, nasikia kama ni nawashwa yani kwamba nataka mimi lazima niseme natoka wapi. Sasa hiyo unajua sometimes kumfundisha mtu nayo ni ngumu. Yani lazima mtu itoke moyoni mwake. Unaona kama hizo vile, unaona yani. Kwa hiyo sijajua kwa ndugu zangu wengine wao wanaona vipi, lakini unajua kila mtu ana mtazamo wake. Mwingine anataka tu hivyo, mwingine hayuko proud na anakotoka, mwingine labda anaona noma kidogo, au mwingine tu hana tu hiyo love yani hiyo ya kusema anapotoka. So, yeah.
Yes, kuna wakati wale wa Kigoma wakajikusanya kabisa wakafanya jambo lao nini.
Yeah.
Fresh, ilikuwa poa.
Nakumbuka, ndio.
Speaking of identity, wanasema moja kati ya alama ambazo wasanii wataziacha ni kutokana na yale ambayo watayafanya na uchunguzi mdogo ambao si rasmi unaonesha vijana ambao wanafanya kazi na wasanii 90% si wale ambao wanapata manufaa kwa maana ya manufaa rasmi. Wengi mikataba yao inakuwa ni deals tu na shows na nini na nini na nini. Hawapo katika mfumo rasmi kama mimi sasa hivi hapa nilipo na maokoto yangu ya NSSF nikimaliza kazi na bima ya afya hapa nilipo na uhakika wa mshahara wangu kila mwisho wa mwezi, mtu fulani rasmi.
Yeah. Ndio.
Lakini vijana ambao wanafanya kazi na wasanii huko hawapo kabisa na miaka ishakuwa mingi.
Alinyang'anywa beats
Sasa tupe uzoefu wako, Ben Pol. Issue hapa ni utamaduni ndo upo hivyo, ama pesa haitoshi kutengeneza mazingira hayo ya urasmi na nini, ama shida iko wapi?
ya urasmi, eh?
Unamaanisha team, si ndio? Team ya msanii.
Team, yes, yeah.
Yaani kama pale meneja pale ako na NSSF yake ambayo inamhudumia yeye na familia.
Yeah.
Tu fulani kanyoka rasmi.
Kwamba mwisho wa mwezi Ben Pol hakuna longolongo, anapata mshahara wake. Yaani kuna namna fulani hivi ambayo kuna urasmi fulani hivi.
Okay. Hapo mimi ambacho nakiona, unajua urasmi ili ufike kwa meneja na team bidi uanzie kwa msanii. Unajua kuna msanii, kuna wasanii naweza nikasema mtu hata kukopesheka yani akopesheki. Unajua zile yani miamala haipiti hata kwenye account, hamna records, hamna nini, unaona?
Yeah.
Sasa urasmi kama usipokuwa kwa msanii mwenyewe, ujue ni ngumu kufika kwa meneja.
Ndio.
Hiyo la kwanza. Kwa hiyo hapo nadhani wasanii wenyewe tujipange.
Okay.
Na pia hiyo inachangiwa pia na mtu, unajua hiyo ni faida lakini pia ni na hasara zake. Soko letu liko wazi kidogo. Yaani mtu sasa hivi anaweza katoka Tandahimba sasa hivi ana ngoma yake kali ikaenda viral TikTok, akawa star, akaanza kupata shows, akapata bookings, akapata nini, mara ametrend huyo nini, watu wanamtumia matangazo nini. Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe hajaandaliwa hata kwenye hiyo biashara anayofanya. Kwa hiyo unakuta mtu yani mpaka mzigo unaanza kukata ndo anakumbuka, bana, mimi nifungue account ya benki.
Yeah.
Ni unajua zile. Kwa hiyo nadhani tunahitaji sana usimamizi kwenye eneo hilo, yani kwa maana ya tasnia nzima, sio mtu mmoja mmoja, kuichonga hiyo kiwanda ikae vizuri. Unajua nje, kwa mfano kama nje kutoka tu yenyewe ni mziki, hata kama una kipaji vipi, bila ma agency, makampuni, manini manini hapo katikati ni shughuli. Unajua zile, kwa sababu mfumo huko umesukwa vizuri. Kitu chengine pia, watu sio wengi wanadumu sana na wasanii.
Okay.
Unaona, ehe. Kwa hiyo unakuta sasa mtu kwa mfano utaratibu kama huo NSSF na nini na mfumo rasmi mikataba na nini, mtu amekuja kwako amepiga kazi miezi miwili mitatu kaingia mitini. Unajua zile. Amekuja mwingine hivi hivi vile, leta janja janja, mmeshindwana. Huyu kwa hiyo unakuta sasa utafanya hivyo na watu wangapi? Unaona?
Sio kwamba inakuwa hivyo kwa sababu hawana kitu cha kuwafanya wabaki hapo, hawana karatasi hizo zitakowafanya waondoke, lakini kama anapata benefits ambazo zinaonekana dhahiri na yeye anazihitaji, kwa nini aende?
Kuna mikataba ya?
Yes.
Makaratasi.
Kasa kinachotokea sio tu kwamba sio tu security ya kazi.
Yeah.
Yeah.
Wakati mwingine mtu anapata, mimi nimeshafanya kazi na watu ambao wanapata yani.
Au wana hila tu ndo walivyo yani.
Yani nimeshafanya kazi na watu ambao wanapata, unaona kabisa wewe mwenyewe unakuwa inspired.
Yes.
Mtu anajipanga kile kidogo unachompa, mtu anajipanga mpaka ananunua gari, ananunua nini. So hey, I say I'm proud of you. Mimi mwenyewe unaweza kutoka kwamba hey, mbona mimi hesabu zangu hazitokei hivyo? Hey, mwenzangu umejenga Mbezi ya Kimara. Unajua zile. Kwa hicho hicho ushafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kujipanga, lakini pia inachotokea ni kwamba mara kesho unakuta yeye mwenyewe kashaji mix, mara amekuwa distributor sio wa nani, mara kwa hiyo unakuta vitu vina nani, na wewe mwenyewe unataka pia vitu vyako viende.
Yeah. Yeah.
Unakuwa sasa unakuta watu wanabadilika badilika. Unaona? Sasa unakuta mtu anakushindwa kufanya kazi sehemu moja 5 years. Yaani mtu aseme bwana mimi na stick na Ben na shida zake na upungufu wake, tunatoboa miaka 5 au 3.
For 5 years.
Unaona?
Yeah.
Hapo unaweza kuona faida, kwa sababu hata kwenye hizi taasisi rasmi si watu sometimes wanakuwa kwenye trial kabla hujapata ajira nini.
Yeah.
Unakuta mtu amevolunteer miaka
Kuna miezi fulani hivi.
unakuta mtu amevolunteer hata mwaka bila kupata ile ajira rasmi. Kwa sasa ndio vijana wengi wadogo, vijana wenzetu, yani macho juu juu, yani unashangaa kesho kishakuwa yuko kwenye coordinator event ya Mbosso, Nandy, sijui wapi.
Sehemu nyingine.
Unajua zile. Kwa hiyo hivyo.
Oh yeah, basi vizuri. Ben Pol yuko hapa, tunapiga naye story mbili tatu, amekuja na jambo lake, so stories za hapa na pale utapata kuzisikiliza. Lakini sasa hivi ulikuwa unasemaje? Maana ulikuwa unamuulizia sana. Haya, huyu hapa amefika.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa naendelea kufanya uchunguzi maalum.
Uchunguzi kama uchunguzi.
Nikaja nikagundua kumbe bwana ujue Ben Pol ndo msanii wa kwanza wa kuimba kupita kwenye dakika 10 za maangamizi.
Oh.
Alafu watu wakamchukulia noma producer, sijui bwana mmeleta kitu gani, lakini from there taarifa zilikuja ni kwamba Ben Pol ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashinda sana kilingeni pale, unajua zile.
Grayson.
Juzi kati umetokea mchongo wa Khaligraph Jones kusema kwamba hip hop ni kama kuna namna moja kako ya bongo kama inazingua. Unahisi ni tuseme ni sawa kusema hip hop ya bongo inazingua, au unaona ni sahihi kuweka hizi beefs kwenye music, au na wewe unaamini katika hiko?
Mimi kwanza naheshimu sana mtazamo wa mtu au opinion ya mtu, au sio? Iwe mbaya iwe nzuri, lazima kila mtu anaweza akasema anachojisikia. Unaona, lakini watu ambao walikatch ndio unaweza kidogo wakanitatiza kwamba sasa kwa nini unakatch? Unajua? Kwa hiyo yeye alisema alichosema na ilikuwa ni kwenye mahesabu yake ya biashara yake. Unaona, watu ambao wamerespond katika namna negative, basi wao ndo wanaweza kuwa na matatizo yao binafsi. Lakini watu ambao wamechukulia hii kama challenge, ngoja tuchane, tu battle, tushindane, I think game yenyewe ndio imekaa hivyo. Yeah, yani biashara tuliopo inataka drama za namna hiyo wakati mwingine.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi naona yuko sawa tu.
Na wewe unaamini katika game ya beef, yani kwamba nipe nikupe?
Na ile mimi sioni kama ile ni beef. Naona kama ilikuwa ni kama games tu, ni game, michezo ya kwenye tasnia. Kwa sababu sijaona kama amemdisrespect mtu to that extent. Unaona ni kama majigambo fulani hivi na show off za kwenye micha hip hop. Yeah.
Safi, show off ndio ambayo umekuja nayo. Alafu kwenye show off hapo hivi Ben, kumshow off mpenzi wako mitandaoni ni salama ama kubaki sasa hivi kama ambavyo una enjoy na mahusiano yako ambayo hatuyajui ni salama zaidi?
Yeah. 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 Unajua show off, yani ku show off, kuna ile ya extreme ile ya kwamba sasa yani jambo letu sasa lina kwenu yani. Kuna hiyo, afu kuna ile ya kwamba mkitukuta hatuwezi kuwakimbia.
Okay.
Unajua zile. Hiyo sio, hiyo haina shida. Yani kama tunaenda kwenye event tumealikwa pamoja, tunaingia pamoja. Tumetoka nyumbani pamoja, tunaenda pamoja. Watu wakataka wao tuone watuone. Lakini sio lazima tuwaonyeshe kila kitu tunachofanya au tuambie mambo yetu yote. Kwa hiyo kwangu mimi hapa naona mpenzi wako usimfiche. Mnaweza kuwa private lakini msiwe wa kisiri. Msiwe wa siri. Yeah.
Naficha kama bangi.
Yeah,
Naficha kama unaficha.
Unafichwa viemoji kutwa.
Ah, brother.
yeah.
Oh yeah, basi safi. So show off ni kuhusiana na nini?
Show off ni namwambia mtu kwamba kama unampenda mtu, show it off. Unaona? Yaani wewe usijistukie kwamba yani just show off, fungua moyo wako, ajiachie. Na kama unapendwa pia unaweza ukaringa. Unaona? Yani feel, yani kuwa na ukijiachie.
Uwe na uhakika. So unaringa leo, kesho unarudia hapa.
Ah. Mimi sikujui nini alifanya. Kwa hiyo bwana ni show off kwa namna yoyote, show
Noma sana.
Yeah.
off kama una uhakika.
Yeah.
Safi sana, inapendeza. So unaisikiliza.
King of R&B.
Yeah.
Nashukuru.
Na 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 nani?
Imeenda kama hivyo. Kwa hiyo naiona kwenye maharusi hivi eh?
Bila shaka,
Akiwa MC Ambua.
MC Ambua yupo hapa.
bila shaka.
Unaona kama
Siambua.
Ana neno la
MC Ambua.
Yes.
kuzungumza.
MC
Hakika maana ni siku, unajua harusi ni siku ya furaha sana na kila
Yeah. Yes.
Sawa sawa.
kizuri huwa kinatokeza.
Sawa sawa.
Bila shaka hii inachezeka kabisa.
Sawa
Oh yeah.
Maneno mazuri, utulivu, na hiyo
sawa.
Mziki wa kuchezeka.
ndo siku tumealikwa, tumeitwa ili tuoneshwe. Bana wa kwangu mimi ndo huyu katika
Tuonyeshwe.
Ndio.
wote ulimwenguni, mimi nimemchagua huyu. Haya, na show off pale tena kama ndo bidada anajiacha, au sio bana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inafaa kabisa hii.
Mambo yote hadharani.
Inafaa kabisa bwana.
Sasa kwa sababu King of R&B yupo hapa, mimi nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja. Uprince wa R&B anaushikilia nani, kwamba kuna namna moja ama nyingine tunampa hiyo crown?
Sidhani kwa sababu sijajua kusema kweli, sidhani. Watu wanafanya vizuri kweli, ndugu zangu wanafanya vizuri sana, lakini I don't know, sijui yani.
Kwa sababu unasikia wengi ama hujawaona bado?
Unajua kwa sababu hata hiyo King wa R&B sio kama mimi nimeamka tu nikasema na mimi King wa R&B. Sasa turudi kwa wenyewe waliotoa crown. Wananchi waseme wao wanasemaje. Labda hapa waseme kupitia EastAfricaRadio wao wanafikiri nani anaweza kuwa Prince.
Oh yeah.
Mimi naona kama vile ni bingwa mtetezi bado.
Noma sana.
Inapendeza sana. So Ben Pol, asante sana kwa time yako. Au ndugu zangu mna lolote la kusema?
Hapana, sisi ni wenye kushukuru na mzigo umetufikia
Sasa.
Oh yeah.
Sasa.
na tunajaribu kuendelea kutafuta swali la Rich linabaki hewani likining'inia.
Sasa.
Namba ya SMS ipo hapo.
0683802966.
Watuambie bana nani
Ambao wanamuhisi.
Sasa.
ukimwacha Benadi.
Oh yeah.
Sasa.
Ba shukrani sana Ben Pol.
Nashukuru pia sana sana EastAfricaRadio. Thank you so much for always being there. Miaka 13.
Yeah. So poa.
Tarehe 29 mwezi wa 9 new album inakuja.